Twende na rhythm yetu ya kwenda kutafuta pointi tatu, lakini tusiende na rhythm kwamba lazima leo tushinde, leo tutangaze ubingwa. Kwa hiyo tumeenda na akili kwamba tunakwenda uwanjani kushinda na kutangaza ubingwa pasipo kuangalia timu wawezana na aina gani. Tausi ni timu nzuri sana ambayo inaweza kufanya maki, inaweza kuplay kwa kile ambacho wanafanya, lakini kikubwa tunasema kwamba mechi hii imekwisha, tumepata gawana pointi kwa sababu ni timu kubwa, ni timu ambayo zote zenye uwezo. Lakini wapongeze wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya, makosa ambayo yametokea tunakwenda kuyafanyia kazi, kwa maana sasa hii inatufundisha kuja na ile akili kwamba mechi ya kushinda lazima tushinde tuweze kupata ubingwa. Ubingwa ni wa Simba. Tunaupata vipi? Ni kubaki katika rhythm yetu ya kucheza, katika kutumia nafasi tunazopata na kutengeneza nafasi za kwenda kushinda. Kwa kikubwa tunasema kwamba leo tumegawana pointi ya goli 1-1 na timu ya Tausi ya ushindani kwa ni mzuri. Kwa hiyo tunaangalia mechi iliyokuja, kwa maana mapungufu ya mechi ya leo tunakuja kuangalia kwenye mechi inayofuata.
Mwalimu, kwa mtu ambaye ni mtu wa mpira, anapenda tu mpira, anaweza yeye kwake ni must win game hii mechi, akiangalia Tausi walivyo na vile ambavyo mcheza nao mzunguko wa kwanza mkafunga goli 3. Lakini ukiangalia wewe kiufundi leo mliocheza nao, ni tofauti gani unaiona kati ya Tausi mliocheza nao ile ambayo mlifunga goli 3 hapa hapa?
Sasa kwenye mpira ukijibu mtu ambaye anakuja kushangilia kwa ajili ya kupata ushindi tu ni ngumu sana. Mpira ni ushindani. Nimesema awali kabisa kwamba tumekuja kushindana, tumekuja kwenye mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kama ushindani mwingine ambao tunaipata. Kikubwa leo ambacho kimetokea ambayo ni mapungufu kwetu sisi ya kuweza kutokupaka zile pointi tatu ni ile confidence ya kuja kwamba lazima tushinde na tupate ubingwa. Kwa maana hakuna kibaya chochote ambacho kimetokea katika mechi ya leo, kwa maana tumefanya makosa, wametuadhibu, wamefanya makosa, tumeweza kuadhibu. Lakini kikubwa tunasema mapungufu ya mechi ya leo tunaenda kuyafanyia kazi sehemu ya uwanja wa mazoezi, tunakuja kuangalia na mechi ambayo inakuja kwamba ni lazima tuweze kucheza na kutuweza. Kikubwa kwenye mipangilio yetu tumesema tunachukua ubingwa pasipo kufungwa. Simba Queens leo haijafunga, imetoa draw, lakini pia imesogeza gap moja. Kwa hata mechi inayofuata tukitoa draw bado ni mabingwa. Umeona? Kwa hiyo tuende katika rhythm kile ambacho tunakihitaji sisi kitu gani. Tusiende na rhythm kwamba tunatakiwa shinde tushinde, hapana. Huo ni mpira na ushindano, unahitaji mbinu. Kwa hiyo tunasema leo timu mbili zimekutana zenye mbinu, zenye ufundi, tumeweza kugawana point, sasa tunaangalia katika mechi inayofuata. Lakini Tausi kwa mechi ya kwanza kwa maana walikuwa vizuri, lakini pia unaangalia kuanzia benchi lao, kuanzia wachezaji pia wamebadilika. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri toka hapo awali ilivyokuwepo, kwa sababu timu za wanawake kupata timu ambayo inaweza kucheza mpira na kuwa na confidence, hiyo timu iogope sana, pasipokuwa na mipango za kufunga magoli mengi sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze benchi la ufundi la Tausi, niwapongeze wachezaji wamefanya kazi yao, niwapongeze benchi la ufundi la Simba Queens na wachezaji wamefanya kazi yao. Sasa mechi imekwisha, tunaangalia mechi inayofuata.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.